Fanya nini huko na
Mi nilikuwa naomba, nilikuwa nakuombea mpate pesa mingi, alafu mrudiane na mtoto wangu, kijana yangu anakupenda sana.
Ulikuwa unaombea nini? Ulitoa kwa hivyo ulificha kifunguo. Kwa nini ulificha kifunguo moja?
Mi sijaficha, si niko na spare.
Ulifungua aje huku? Ndio nauliza mbona ulificha?
Jaribu medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu polepole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali utapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house.
Hmm?
Nitawaelezea mi ni nani.
This is my house.
Si tukae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Ni haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni.
Niache.
Niwe.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si nzuri.
I thought Mama promised me a mockingbird, and
Sijasema mzazi wake alikufa. Mi si mzazi wake.
Usitupanishe bahati yake haki.
each note that she sings kind of
Mzazi wake.
Wewe si mzazi wake.
reminds me of her.
Ah, mi si mzazi yake. Mzazi wake alikufa.
A brand new bottle.
So si ndo kama wewe ndo kama
Sasa ile kitu nataka Hussein, unajua mahali kuna madawa mambo ni mengi na zile vitu naona.
Yes, daktari.
Hebu simameni, hebu kuja. Yes.
Amina umesema hata tusiguze hata title. Yeah.
Hii sahii ni kibeti yangu.
Hizi ni funguo za hapa. Hizi ni funguo za hapa na lazima nifanye mambo yangu, maana naona kuna dawa zimeachwa hapa, lakini hii fimbo yangu imemaliza kila kitu. Na asante, hebu niombe. Acha tuamini na tuombe. Baba Mungu, asante kwa hizi funguo na kuweza kuniwezesha kutoa zile dawa zilikuwa zimewekwa hapa, ili Amina ilikuwa shike, inasemekana afure mikono, lakini mimi mwenyewe nilishawekea Amina kinga na kila kitu iko salama. Mungu ni asante, na ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amina, shika hizi funguo. Asante Hussein. Hizi vitu nafanya isikushtue, maana mambo ya Mungu anafanya kazi namna hiyo.
Ni kweli daktari.
Yes, na vitu kama hizo zikitokea, hiyo ndio maana sasa niko mahali hapa, ndio naeleza mtu mimi nikicha nafanya kazi yote kwa roho moja. Amina, kila kitu iko salama. Yes, yes.
Yeah. Nashukuru sana.
Asante. Sasa sijui Hussein kama uko na swali lingine, lakini kazi ninaifanyanga namna hiyo. Yes.
Mi sina swali daktari, ni kukupa hongera na kupea maua yako na kuvulia kofia kwa kazi unayofanya na uendelee na moyo huo huo.
Yes. Yes. Asante.
Usiwahi choka hata kama mtu atakuongelesha vibaya. Najua unapitia changamoto hapa na pale.
Yes.
Najua kuna watu maybe wanakureach out, wanakutana unapata mtu anakuongelesha vibaya.
Yes. Sasa siwezi choka, maana sio mimi nimejiita, nimeitwa.
Usiwahi choka daktari.
Na yule kijana nataka waweze watakuja mahali hapa, lazima akuje na yule mama na Hussein.
Yes, daktari.
Nataka nifanye leo mambo ili pia muamini Mwenyezi Mungu pia na pesa kutenda, unanielewa?
Yeah.
Sasa hivyo ndio kazi iko, na bila kupoteza wakati watakuja. Watakuja na taweza kumalizia na tujue mpaka zile hela zinarudi namna gani.
Nakuelewa daktari.
Yes.
So guys, tunangojea mama ya Kevo akuje, mother in law mwenye alikuwa mother in law, si mother in law, mwenye alikuwa mother in law. Ama unasema ni mother in law.
Hapana.
Unaweza kuwa nampea statement wrong.
Siwezi. Siwezi tena.
Mwenye alikuwa na hata ni kama amekuja. Daktari, unajua mimi sitaki nifungue ama cha daktari afungue.
Ama wacha nifungue, sababu mimi naogopa.
Huyu mtu mwenye alikuwa anafanya uchawi na hivi surely.
Unaweza rudi.
Tena. Mwenye alifanyia kijana yangu hivi. God, Jesus. Hey. Amina mtoto wangu. Tena umeniletea huyu.
Ulikuwa unafanya nini huko nikijua?
Mi nilikuwa naomba.
Ulikuwa unaombea nini?
Nilikuwa nakuombea upate pesa mingi, alafu mrudiane na mtoto wangu, kijana yangu anakupenda sana.
Kwa hivyo ulificha kifunguo. Kwa nini ulificha kifunguo moja?
Mi sijaficha.
Ulifunguaje huku?
Si niko na spare.
Ndio nauliza mbona ulificha? Si nilikuitisha vifunguo na ukanipatia mbili, ulibaki na hiyo moja ya nini?
Sikubaki nayo.
Sasa ukubaki nayo ulifungua hii.
Sikubaki nayo mtoto wangu.
Kama ulikuwa unaomba mbona ungeita tuombe na wewe?
Unajua ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Mbona ulitoroka? Mbona ulitoroka?
Ona huyu huku ni kwangu.
Mi sijatoroka mahali.
Tuliona tukatoroka.
Unaona?
Ah, mi sijatoroka.
Unaona? Unaona? Eh.
Si alitoroka time alituona.
Nini hiyo?
Nisikawahi kupata huku tena. Kwa nini ulikuwa hapana?
Hey, mtoto wangu. Ni haki.
Oh.
Ai, ni haki.
Oh, hizi ni uchawi gani ulikuwa unanifanyia?
Hey. Huo nini msalaba nilikuwa naomba.
Mimi usinishike. Kwa nini ulikuwa unaomba nini?
Hii ni kuomba mama, nilikuwa naomba.
Na hiyo ulikuwa umeweka hadi
Unaomba kama si yuko kwa nyumba yangu, unaomba kama si yuko.
Woi, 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 woi.
Hizi ni manini ulikuwa umeasha?
Woni venye inakaa hivi hivi hivi.
Inakaa hivi nini hiyo?
Nilikuwa naomba, hii ni msalaba.
Unaomba kwangu kama si yuko.
Ni msalaba katoto kangu, kasichana kangu.
Na mbona huku niomba ruhusa kwa nini?
Ruhusa ni kwenu.
Eh, ya kuingia huku.
Mimi nastahili kuomba ruhusa nikikuja kwako.
Wewe si mother-in-law wangu. Eh, wewe si mother-in-law wangu, huko tulitoka.
Mimi ni madhainiro wako, ni mamako.
Huko tulitoka.
Si mamako alikufa, so tukabaki mimi. Hey.
Hebu nikuulize.
Usinishike. Usinishike mimi.
Hebu nikuulize swali.
Umemkia pole pole.
Na nakuuliza swali moja. Hizi vitu ulikuwa umeasha saa nini? Ulikuwa umeasha hizi vitu saa nini?
Si nilikuwa naomba, usikii nilikuwa naomba.
Asante. Alafu mbona
Nilikuwa naomba.
Unaombaje? Unaomba msaada ya nini?
ukatuona ukatoroka? Ulitoroka mbona?
Mi sijamuona mahali na sijatoroka na sitawahi toroka.
Najua Hussein, shida hiyo ni uongo.
Hey.
Si uliona vizuri aliweza kutuona na akatoroka.
Oi, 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 oi.
Nilimwona.
Hiyo
Yes, sasa
Mbona usikubali tu? Unajua hii ndio inazidi kukuumiza. Unaona venye mguu imefura.
Umenihangaisha.
Unaona venye mguu imefura.
Sasa mama umenihangaisha.
oi, oi, oi. Hey.
nimepata hapa mishumaa zimeaswa kutoka pale mpaka hapa.
Fanyia venye umenifanyia.
Kwani siwezi omba?
Unaomba
Huku ni kwa kijana wangu na msichana wangu.
wewe uliua mzee unakuja kuhangaisha watu wengine. Hizo unakuja unawasa.
Mimi nikamua, aliitwa akaitika. Aliitwa akaitika. Na nilikuwa nimemkanya.
Unaona sasa, unaona hii msaa. Sipendi hiyo msaa, na huyu mama ataendelea kuteseka tu namna hii. Yes mama.
Hiyo mguu atakata.
Hiyo itabidi ile daktari atafanya.
Sijui kama daktari amekwambia.
Yes.
Ati?
Hiyo mguu itakata.
Huyu mama hizi sema ukweli. Si nilikwambia yeye na kijana wake ni the same thing.
Ati mguu ifanya nini daktari? Wapi?
Hakuna ukweli anasemanga huyu.
Si tumemleta, mlikuwa mnataka, si
Sasa
Vitu uko wapi?
mimi sasa nimeingilia wapi mimi?
tumemleta.
Uko wapi ni?
Mimi nimekuwa tu nikijaribu kuwaunganisha niwaelezee kwa
Ziko wapi pesa zangu?
Si mtusamee tu hizi vitu.
upole.
Ni nini umeweka kijana yangu? Unataka kuniua na furaha saa, furaha saa.
Unajua mimi naeleza watu kupali ukweli, sema ukweli, kila kitu ikuwe salama.
Oi, kijana yangu.
Lakini hawa watu mpaka mama unaona ako na kiburi tu bado hataki kukubali makosa yake.
Ai, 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 ai.
Kwanza huyu mama ni muongo huyu mama ati alikuwa naomba. Ulikuwa unaomba na venye umetuona umetoroka. Ulikuwa unatoroka nini?
Nilikuwa
Amina.
Na si hata Kevo amesema ulikuwa unasema asilete title deed.
fasting ya siku 4. Leo ilikuwa siku ya 5. Nikasema sitaifanyia kwa nyumba, nimalizie hapa kwa mlango, baraka ziingie kwa nyumba hivyo.
Uliambia Kevo, uliambia Kevo asilete title deed. After amemea mkia, ulimwambia.
Siwezi mwambia, siwezi.
Kevo alikuwa amekuambia usilete title deed.
Si alisema hivyo.
Siwezi,
Kevo mwenyewe si
Sema ukweli.
siwezi.
alisema hivyo.
Alikuwa amekwambia?
Ai, ai, ai. Siwezi mwambia.
Eh? Mpaka mkia ikamea.
Alikuwa amekwambia usilete title deed. Sema ukweli niongee na daktari.
Ai,
Alikuwa amesema hivyo.
Kevo, sema venye umesema. Si umesema mamako alikwambia usilete title deed.
Alikuwa amekwambia?
Alikuwa ameniambia nikae nayo kwanza.
Alafu sasa wewe kazi yako ni kushika kama umemsikia.
Ulikuwa unamwambia kae na title deed kwa nini? Na ulikuwa ameitisha title deed.
Ai. Mi nikamwambia silete. Mi siwezi mwambia.
So nyinyi mtakaa tu hivi na wewe unakaa na mkeo uendelee tu kuumia
Haya.
Ai!
hivyo mguu.
Sasa
Atakae na nini?
Ama muongee kitu moja.
na watakaa hivyo na mpaka hela za wenyewe sirudi. Na sio hii peke yake mama, mpaka hela sirudi.
Oi, ai, ai, oi, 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 oi.
Title deed zimekuja mpaka hela sirudi sasa.
Hii mashida ilinitoka wapi? Ilinitoka wapi? Ilinitoka wapi?
Hiyo ni masipa
Hii mashida.
hiyo ni msiba ya kujitunga mama. Hiyo ni msiba ya kujitunga.
Wewe ndio ulianzisha hii mambo hii.
Yes.
Mimi
Mbona
Fuata taratibu.
Wewe ndio ulianzisha hii mambo yetu.
hapana.
Ile time nilikuwa najaribu kuwakalisha chini waongeleshe. Sikuwa unakaa mimi mtu mjinga.
Huyu ndiye alileta shida huku kwangu.
gani?
Ulikuwa unasema mimi ni bwana ya nani?
Huyu mkiwa na yeye, ulianza wewe Mavita tena, ukaenda ukaniletea mchaka kwa nyumba.
Mimi Tumia pesa tujenge familia. Wewe unashinda umeenda kuzunguka na wanawake.
Haya.
Lakini
Sasa hiyo ubaya yangu imefanya Amina amepata title deed.
Ni sawa na ubaya ama nini?
Amepata title deed. Hiyo ni haki si haki?
Amepata title deed kupitia uchawi yake na huyu daktari wake.
Yeye ni mchawi.
Mi sijamwamini. Mkia inaweza mea aje? Inaweza mea aje? Mkia kwa matanye, mkia. Hapana, hapana.
Nishike.
Sasa hii ndio mnaomba msamaha sasa Amina.
Hai, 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 hai.
Nilikwambia huyu mama hawezi kubali nipate vitu zangu. Hawezi kubali huyu mama. Huyu mama huyu. Huyu mama hawezi kubali. Sasa alikuwa anaambia Kevo asilete mpaka mkie ime ndiye ameleta title deed. Yeye anataka aponywe, mguu ipone, arudi tena kwa wachawi. Sasa hiyo ona vitu alikuwa ananifanyia ati ni
Oi, oi, oi,
Na
kuomba anaomba. Hapana, mimi usiniombe msamaha Kevo.
oi, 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 oi.
Nilikuwa nakuamini, nilikuwa nataka tujenge familia, mmenitatasa.
Oi, Kevo wangu.
Saa zile nilikuwa na wahitaji the most, mguu ikiniuma Kevo na kutumia pesa, unakula na mwanamke mwingine.
Mikufa.
Sasa unaniomba msamaha.
mbona mtufanyie hivi? Mbona mtufanyie hivi?
Sasa mimi nakusamehea nini?
Mbona mtufanyie hivi?
Mbona ulikuwa unalala na mwanamke mwingine mimi nakikutumia pesa?
Oi, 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 oi.
mama, unaona sasa mambo yenye unaweza fanya ina cost familia yako sasa.
Na bado usinipe.
Amina, Amina, kuongea tu ukweli.
Ulisema mimi si mtoto wako.
Wewe inafaa utubu.
Ulisema mimi ni mchawi.
Mimi natubu, nimefanya nini?
Hizi vitu zote umekuwa ukifanya.
Nimefanya nini?
Ulikuwa unaacha mavitu kwa boma yangu ya nini?
Unajua daktari ndiye anatuambia ukweli.
Vitu zinatoa damu.
Hata daktari ananionea. Ama unataka Amina useme ukweli tutoke? Unataka Amina?
Ona.
Unamtaka?
Ona.
Hai, labda anamtaka. Na huyu Amina ni wangu, liwe liwalo, ni mtoto wangu, na watarudiana na kijana yangu, waniletee wajukuu. Hey, yeah.
Mimi hata zile vitu zote mmenifanyia.
Naona hivyo, naona ukileta wajukuu wengi sana, na nimekubariki Amina na mtoto wangu, nimembariki
Unajua kiu.
Nani?
nyinyi wawili.
Pesa ziko wapi?
Unajua kiu.
Mami.
Pesa zangu ziko.
Unajua daktari ulisema unawapea muda gani? Ama mkia itakuwa inafika chini.
Nimewapa masaa na hii mkia itateremuka kaa, itategemea na spidi yao.
Eh?
Itategemea na wepesi wa haraka zao.
Kevo.
Bure hii mkia itafika huko. Na hii mama mkuu tunakata. Hii mkuu itakata, tunakatia hapo.
Ikatwa nitembee na nini?
Kama utafuata maagizo yangu.
Oi, daktari, daktari, mimi sitaki kufuata mzee wangu,
Uniokolee hii kitu nitafute pesa mimi.
Kuokolewa nini?
sitaki kumfuata.
Unajua shida yako mama ni kiburi.
Mi sina shida,
Uko na kiburi.
Iko pesa zangu.
nimeokoka, nimeokoka.
Watu wameokoka. Watu wameokoka wafanyi vitu unafanya. Unaamuka umeokoka unawasha vitu hapa kwa siasa.
Si nikuomba, nilikuwa naomba.
Unaomba Mungu kani?
Mbona ungeita mwenyewe muombe na yeye?
Ni Mungu. Yes.
Unajua achukuagi simu zangu.
Nachukua simu zako ndio niweke vitu kwa hiyo simu.
Alikataa, alikatazwa.
Mimi nishike simu zako. Ulikuwa unafunga hii boma ndio nikuachie.
Angalia.
Ui, ui.
Angalia.
Hizi vitu zote umeacha kwa boma yangu.
Angalia.
Kunifunga kabisa.
Hii kufuli tumepata wapi? Na mweka na shanga. Hii kufuli na shanga. Ulikuwa unafunga nini? Maombi kani?
Mimi hapana, mimi hiyo mambo nilimaliza yote.
Hussein. Hii leo ndio ameweka na ameruka, si ndio?
Mi siwezi.
Sasa ile kitu nataka kumpa punishment ya kutosha.
Woi, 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 woi.
Akisupaa na akisileki hii mkuu tutakatia mahali hapa. Maana mimi sina huruma tena. Mmenisikiliza Hussein? Asante. Nafanya hivyo ndio hata wewe siku yenye uko shua unaniitia kazi yenye watu wanajua wako shua na uko
Woi, daktari,
Au usinishike mimi.
shua na nataka usaidizi.
uniponye,
Yes.
Unajua wamefanya
Mea mkia yako
uniponye.
imechukua muda kwa sababu ya kutupeleka hivi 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 hivi.
polepole. Mea mkia yako polepole, usinishike.
Oi, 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 daktari, ili uamini nimeokoka, nitaombeza.
Eh?
Tushikaneni mikono.
Yai.
Sasa tukianza kuomba na wewe leo tutakuwa tunaomba kuhusu nini?
Mimi hata sitaki story.
Tuombeni
Hebu omba venye ulikuwa unaomba hapa.
hapa
Tuone. Omba venye ulikuwa unaombea hii. Ndio tuamini.
sasa kuomba.
Omba venye ulikuwa unaomba.
Nishe hiyo
Niponye mguu niweze kusimama vizuri.
Ulikuwa unasema vizuri ukiomba acha hizi vitu.
Nitakuonyesha venye niliomba Mungu wangu.
Hebu omba tuone. Omba tuone. Hadi upange, unaumwa na mguu lakini ulipata nguvu ya kupanga hadi huko, si ndio?
Oi. Unajua Mungu anakupeaga nguvu ingine.
stori zako. Yako. Unaumia peke yako.
Ai, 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 ai.
Unajua venye nilikuwa nasikia binadamu unaumia.
Na venye ulikuwa unatuvuruga.
Mpaka ukanipiga na kiti ile siku.
Amina, si umeokoka? Amina, umeokoka?
Na wewe hujaokoka.
Lakini hata wewe una roho mzuri wewe.
Hata mimi nimeokoka kabisa, mpaka miguu na nywele.
Kama angekuwa na roho mzuri angewapea hii time yote.
Si uniombe ima.
Ngoja hata wacha hivyo.
Si uniombe msamaha.
Huyu nilimkataza. Venye aliambiwa, imagine nilimwambia venye mamako
Mtu tu umekuwa ukitupiga.
Lakini si nimemletea.
anakuambia usilete.
Si nimemletea, si
Si mtu akiomba msamaha
Sasa umemletea
nimemletea.
Pesa
anasamehewa.
nini? Kwa pido.
iko wapi?
Pesa yenye mlikula iko wapi?
Na tena ameleta after mkia imemea.
Sasa nikiwa hivi nitatafuta pesa aje?
Kama Hussein huyu mtu angekuwa
Oi,
Mami, pesa
mtu mzuri, angeleta
oi, oi, oi.
yenyewe iko wapi
kabla mkia
Pesa
story ikiisha?
imee.
gani? Niliambia daktari aniponye mguu mimi niende nikauze saba. Amekataa. Sasa naenda kuuza aje?
Hai.
Naenda kuuza aje?
Huyo mchawi wako mwenye alikuwa anakuroga hizi ponya mguu.
Na ujue nikiuza hiyo shamba iko na kitusi.
Si umwambie akuponye. Eh. Kitu si ya nini?
Kitusi yenye iko huko ati ukiuza saba, huyo mzee wako atakuwa akinitokelezea usiku yote.
Ah, ndio maana ulikuwa unakula pesa yangu, si ndio?
Lakini hakuna shida ikiwa mtarudiana na mtoto wangu, hakuna shida. Mimi hata nikitokelezewa na yeye alikuwa bwanangu ni sawa.
Na yeye. Hai.
Sikai ati sijasikia.
Siwezi rudiana na yeye. Siwezi.
Oi, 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 oi.
Hizo vitu zote zenye amenifanyia namsamehea aje? Naanza kusamehea wapi hata?
Hapo ukimsamea itakuwa ngumu.
Haya mashida itaniua, itaniua.
Eh. Ndio uanze kuniroga tena.
Ungekuwa umerudi na pesa hata ningekusaidia kuongea hapo wakusamee. Sasa nyinyi mnasema mwezi pata, mwezi pata.
Sasa mbona simuniondelee tu uchungu nilete pesa.
We, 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 we.
Haya.
Nitaleta pesa acha wakati naumia.
Eh.
Yeah.
Ukipata acha title deed, hivyo ndio unafaa utafute pesa.
Unaona
Ameleta juu mkia imemea. Ni kama angeona hiyo mkia
So itafika.
hii hali yenye huko itafanya umekuwa napitia kutafuta hela. Na tafadhali sipendi mkiwa na kiburi bana, mtasumbukana sana.
Sasa nitafika nyumbani ya.
Tafuta hela, tafuta hela, rudisha Amina hela zake.
Nitawezana nayo kweli?
Nitafika ushako aje?
Wale wanawake ulikula nao ama mahali unajua ulipeleka hela za Amina, naomba usirejeshe. Nimekupa masaa 4. Yes. Tafadhali. Yule mwanamke pia nataka nimvurute mahali hapa, maana nataka nijue ukweli kabisa vile hizo hela zinarudi, maana sitaki mchezo Hussein.
Ni kweli daktari.
Yes, sasa nataka nimvute na atakuja mahali hapa Hussein.
Sawa.
Leo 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 leo. Lazima akuje.
Sawa daktari.
Yes, lazima.
Shukran sana kwa hiyo.
Lazima lazima. Yes. Sitaki mchezo, sitaki mchezo. Huyu mama ako na kiburi mkuu tutakata tu. Yes.
We, hapana, hapana. Niponye daktari. Amina unamuita aje? Daktari, daktari, niponye. Ukiniponya hivi, hai, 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 mimi nitamtumikia yeye.
Na hii yenye umekuwa ukifanya
Nilikuwa naomba, kwani huoni? Kwa nataka nirudie mara ngapi?
Hiyo ni kanisa gani unaomba na candles zinatoa damu?
Kanisa. Bora tu nilikuwa naomba.
kando kaji zinatoa damu.
Kanisa candle inatoa damu na unaomba.